Rose ni mama kwetu sote, kwa especially kizazi hiki. Na ni mwimbaji ambaye tumekuwa tunamtazama hivyo, so ni mama kwetu. Kwa hiyo wengine hapa kwenu ni bibi. Ni bibi. So ukiachana na ule umri ambao amefanya, ametumika kwenye huduma kama mwimbaji, lakini pia kiumri ni mkubwa. Kwa Shusho ni dada yetu, lakini pia ni naweza kusema kwa heshima yake ni moja kati ya wale watu ambao wametumenta sisi kutusaidia. Binafsi na mahusiano nao mazuri, ni marafiki zangu, ndio sababu leo tuko hapa.
Christina Shusho leo anazindua album yake.
Yeah.
Pengine na wewe utakuwa umehusika kwenye hiyo album
No, album list imeshatoka. Yeah, nyimbo zimeshatoka, list inafahamika. Kwa hiyo no, siko pale.
wako, kwa sababu tunakutambua wewe ni mtu ambaye unaandika sana.
No, sijaandika chochote. Unajua waimbaji wengi wa Injili wanaandika sana. Sema mimi ndio ilitokea nikawa natangazwa sana, lakini wote wanaandika. Mama yangu Upendo Nkone, dadangu Rose anaandika sana. Shusho mwenyewe anaandika sana. Kakaangu Boni, wakina Martha Mwaipaja na wengine wote wanaandika sana.
Goodluck, miaka 20 ya Rose Muhando, pasina shaka ni miongoni mwa vijana ambao umekuwa ukimtazama ukijifunza mambo mengi. Miaka 20 anatimiza Rose Muhando leo, kwa hiyo anasherekea pia hiyo. Ukiwa kama kijana ambaye unafanya gospel pia, bila shaka amekuinspire. Unajisikiaje kuona anatimiza miaka 20 na vitu gani unavichota kutoka kwake?
Ana neema ya tofauti. Nikisema ana neema ya tofauti, wale watumishi wa Mungu wanaelewa, sio rahisi. Sio rahisi, huwezi kusimama miaka 10. Goodluck amesimama miaka michache, watu wanataka kumuua. Unahisi aliyesimama miaka 20 amepita mangapi? Kwa hiyo ana neema kubwa sana na ni moja kati ya kitu ambacho pia tunamuomba Mungu kwamba tupokee hiyo pia ili tuweze kwenda mbali kule ambako Mungu amekukusudia. Yeah.
Goodluck, kuna kipi ambacho umejifunza hasa kwa upendo huu ambao Christina pamoja na Rose Muhando ameuonyesha kwenye mtu mmoja hapa?
Ni jambo la kawaida, yani Kristo alituachia amri hiyo ya upendo. Kwa hiyo kwa muziki wa Injili huo upendo ndio kitu kinachotakiwa, yani kipo. Sio kitu cha ajabu, ni kitu ambacho mnatakiwa mkizoee. Yeah. Yani kama ulivyozoea matairi kwenye gari, zoea upendo. Yeah. Amen.
Pengine mapokezi ya EP unayonaje ambayo umetoa hivi karibuni?
Ipi ya nani?
Album ametoa ya kwako.
Ya kwangu? Mimi niko hapa kwa ajili ya Rose na Shusho, habari zangu siko hapa kwa ajili ya habari zangu. Yeah.
Asante.
Amen, asante.
Ona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Naitwa Rose Muhando, naangalia Msasa Online TV.